Nafasi na kuwepo katika huu mzunguko wa Bongo Flava pia. Kwa hiyo nikasema niwaite watu ambao walinisupport na kunifikisha pale ili walifikisha na hili pia hapo hapo ambapo walilifikisha lile. Mimi kikubwa cha kuongea sana sina, na kama mnavyoniona mbele niko peke yangu hapa na producer wangu Bwana Kuki. Kwa hiyo nisitake sana kuichukua nafasi hii kwa kuongea mengi sana, ila nishukuru na mimi niseme kwamba nawapenda sana na hamna kama nyie. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawazungumzia watu ambao wameshiriki katika EP yangu. Pongezi ya kwanza kubwa sana na shukrani iende kwa kakangu kutoka Nigeria, anaitwa John Drill. Ni mtu ambaye amesupport 100%, ameshiriki kwenye kazi yangu. Siwezi sema nimemlipa, lakini na hakika hata kama ningemlipa na angeamua kutofanya asingefanya. Kwa hiyo nimshukuru sana na natumai hii itamfikia pia. Nikiwa mwanaume basi kuna mwanamke nyuma yake. Kwa mimi nimshukuru sana na niseme nampenda sana na hii imfikie pia. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, tuvumiliane na maisha yaendelee pia. Lakini pia naishukuru sana timu nzima ya Slide Digital inayoongozwa na kakangu Max Carter. Wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana vipaji, si mimi tu, ni watu wengi sana wanasapotiwa kupitia Slide Digital na ni wasanii wengi sana wanasogea kupitia hiyo kampuni pia. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati na niseme wao ni moja ya watu ambao wamelifanikisha hili sana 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 sana. Lakini pia nishukuru timu yangu nzima ya Winning Music kwa sababu bila wao nisingeweza kulitimiza hili hapa. Meneja wangu Abdul Kakinga, Bwana Sakio, mzee wangu Chode na wote waliojiunga pamoja na kulikamilisha hili. Lakini kikubwa ambacho ningependa niongee leo na watu wajue pia ni kuhusu hawa jamaa producers. Mimi huyu anaitwa Kuki, lakini huyu Kuki ndo kafanya I Wish, ndo kafanya I Don't Care, ndo kafanya Hapana, na kwenye EP yangu pia kafanya nyimbo takriban 2. Lakini tukikaa wengine hawamfahamu, wananifahamu mimi sana kuliko yeye. Lakini mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 kwa upande wangu. Anakaa na mimi kila siku, ananipa mawazo mapya. So kwa leo ningependa kusema kwamba mziki wetu hauwezi kuendelea bila sisi kuwashukuru hawa, bila kuwalipa vizuri pia na bila kuwanyenyekea, kwa sababu wanatufanyia kitu kikubwa sana. Lakini pia si Kuki peke yake, wapo wengi ambao tulikuwa nao kwenye kulikamilisha hili. Kuna producer Gopa, namshukuru sana. Kuna my brother Aloname, namshukuru sana. Kuna kakaangu Mr. T Touch, namshukuru sana. Lakini niko na Kuki kama main na kwa ajili ya kuwakilisha wengine pia. Nafanya kazi na Kuki na ameanza kufanya kazi na mimi wakati si lolote mpaka leo nimefikia hapo. Kwa mimi niseme tu kwa leo kwamba nawashukuru sana producers, si hawa tu ambao wamenifanyia kazi, kwa sababu sijui kesho nitadondokea wapi tena. Mimi nawashukuru wote producers wote na wanachokifanya kwenye mziki wetu ni kikubwa sana. Kwa mfano mimi EP yangu ina nyimbo 5, lakini ukisikiza nyimbo 5 zote ni za tofauti, na kuna paka international songs humo ndani, nimefanya na Nigeria, wa Kenya na kila mtu anapenda. Lakini kama si hawa wasingependa pia. Kwa hiyo mimi Bwana Kuki nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bila nyinyi kisingetokea chochote hapa ambacho kimetokea. Kwa hiyo leo tu niseme kwamba heshima yenu naitambua na napenda msanii yote ambaye ananitazama au ananisikiliza pia tutambue heshima ya watu sana sana sana. Mimi sijui kama una lolote la kuongea. Wewe la kuongea huna? Mimi hawa tunapenda sana na niseme nawashukuru tena kwa pamoja, lakini kikubwa cha kukaa hapo pia ni kupokea maswali, ni kupokea comment, ni kupokea ushauri pia. Kwa hiyo mwenye lolote, mwenye chochote cha kuongezea, mimi niko tayari. Na niseme tunawapenda sana na nashukuru sana pia. Yeah. Karibuni kwa maswali ambapo kwenye EP yangu. Nimetoa EP yangu asubuhi, lakini mpaka sasa hivi nimepokea simu za wasanii wakubwa takriban 6 ambao wanajua mziki haswa kina Dully Sykes, kina nani. Kwa hiyo EP yangu ni moja ya EP bora sana. Na niseme tu kwamba sijatoa EP ili mradi kwa sababu muda ulikuwa unaruhusu nitoe EP. Ila nimetoa EP kwa sababu nilikuwa na nia na nilidhamiria pia. Mimi EP yangu mpaka sasa hivi imetimiza mwaka kuanzia naiandaa. Kwa hiyo si kitu kidogo pia. Nimeanza kutizi karibuni miezi 10 iliyopita. Kwa hiyo si kitu kidogo, lakini ukiangalia pia EP yangu nimefanya mziki ambao kila mtu anaweza kusikiliza. Na nimefanya miziki mitano, lakini miziki yote ina tofauti yake. Kwa hiyo EP yangu ni ya tofauti sana na niseme tu inaweza kuwa bora 2022. Yeah.
Sasa upendi kuzungumza sana kupitia interview tofauti ambazo umekuwa ukizifanya. Kwa nini labda?
Mimi sijai kuchukia kushindanishwa na wasanii, wala hamna msanii mdogo pia, wala mkubwa pia hayupo. Ni jitihada na mafanikio. So katika mafanikio hawezi kumpa mtu ukubwa au kutokuwa na ukubwa pia.
Sijawahi kufanya interview yoyote nikawakataa. Ni interview moja tu nilifanya na nikaulizwa kwamba wewe uko kwenye generation ya kina Dayo au kina Dayo ni rafiki zako, na nikawajibu nikawaambia hapana, wale mimi ni wadogo zangu na nimewapita sana katika huo mziki, si katika kuimba au katika ubunifu, katika muda wa kuanza pia. Sababu mtu kama Dayo mimi nimemfanya pia na yeye kuupenda zaidi mziki, sababu ashanitafuta tukashauriana. Ukimzungumzia Lodi ni mdogo wangu pia, ukimzungumzia Platform ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo mimi ni wadogo zangu, siwezi kusema kwamba nimekaa sasa tunabishana, na hatuwezi kushindana wala kushindanishwa kila siku pia. Yeah. Okay, cha kwanza nijibu kuhusu hiyo swala la collaboration. Mimi nimefanya collab na Mnigeria na Mkenya pia. Na Mnigeria ambaye nimefanya naye collab anaitwa John Drille, yuko kwenye lebo ya Mavins ya Don Jazzy. Na nia kubwa ya kufanya naye pia ni kuupeleka mziki wangu hapo, sio kuishia tu hapa, kwa sababu natumai nikifika huko nitawasaidia na wengine pia. Lakini pia nimefanya na Femi One wa Kenya ni kwa sababu mimi nyimbo yangu ya I Wish ilihit Kenya kuliko hata Tanzania pia. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe nina soko lingine Kenya pia. Sasa kwa nini nisichukue soko nikaliongeza pia hapa, kwa sababu Bongo washaanza kunifahamu. Niutanue huu wigo na mziki ufike huko. Kwa hiyo hakukuwa na nia mbaya yoyote kwamba kwa nini Mkenya na Mnigeria, kwa nini Watanzania hawapo. Nia ni kutanua wigo na kufanya vitu ambavyo havijachokwa kila siku. Sababu nikisema nimshirikishe Harmonize, ashashirikishwa sana na wasanii wenzangu, si kama simhitaji. Kwa hiyo nitafanya naye. Ila this time nifanye kitu cha tofauti, mtu aone ah, huyu msanii mbona hajawahi kushirikishwa Tanzania? So shida yangu iko ni tofauti. Na kuhusu masuala ya tour na vitu vingine, na hii management imepanga kila kitu na tour inaanza very soon. Mwenyezi Mungu akijalia tutasomana kwenye ratiba.
Kusah, kuna wasanii ambao wao wanataja dau lao ambalo wakihitajika kwenye show kwamba inabidi walipwe kiasi fulani.
Yeah.
Yeah, Marioo aliwahi kuzungumza pia kiasi ambacho inabidi umlipe ukimhitaji kwenye show, Mabantu the same. Sasa kwa Kusah mtu akimhitaji labda arrange kuanzia shilingi ngapi?
Mimi niliongea sana mwanzo, mimi ndo I think ndo wa kwanza kusema. Mimi nilisema nalipa milioni 5 kipindi cha nyuma kilichopita. So inakuwa updated kwa sababu EP imetoka. EP na nyimbo tano, na nyimbo tano pia ni za thamani, zimetumia gharama kubwa sana sana sana. Mpaka tumevuka huko, tumemtafuta Femi, sijui John Drille, kuna mavideo ndani, kwa hiyo imetumia hela nyingi sana. Kwa hiyo siwezi tena kufanya kwa milioni 5, sasa hivi nitafanya kwa milioni 10.
Kila show.
Kila show.
Yani hapo kila, yani gharama zote, mabodyguard, watu.
Yani milioni 10. Yeah.